Mimi niko katikati ya mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kunaandaliwa mkutano wa marais kutoka nchi tano za maziwa makuu ikiwemo Uganda, Rwanda, Burundi, Angola pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marais watazungumzia swala la usalama, maendeleo pamoja na ushirikiano wa kikanda. Wananchi wanakuwa na hisia tofauti hapa katika mji wa Goma.
Ukiona kwetu kwa Kongo sana wajambazi wanatoka nje sana sana. Tumelalamika kusema kama Rwanda wamekuwa wachokozi, wamekuja watuchokoze tu waue watu. Tumesema sana Uganda wanapora mali ya nchi, wanaua watu, ni wao tunashitaki kila mara. Lakini nikiwaza huu mkutano ukikua ni kutafuta amani katika Kongo, na sana sana katika maziwa ya Kivu.
Wakazungumza mzuri, wanaiga tabia za nchi jirani, sa vile Rwanda wako na usalama na sio tukapata usalama Mkongo, tunaweza furahia ile wanakuwa na shauriana juu na sio tupate amani.
Lakini vile vile tumevuka mabonde kidogo na milima, tunakwenda Beni ambako kila siku kunashuhudiwa mauaji kutoka kundi la waasi wa ADF. Wananchi wanasemaje?
Lakini hiki kenye wanaitana kama wanakuya sulema juu ya amani irudie Beni, tunawakaribisha. Me kama ni kope yabo, tulikuwa basiitane kwenye simu. Waitane wamalize makope zao kule kudistraire. Tusikie kino president walikuwa Goma na kesho tena wanachinja Beni. Maka hakina maana.
Hiyo Uganda inatutesa, Rwanda inatutesa. Hiyo isikuwe ya kusema kwa midomo tu, ila wakiambiana ukweli na tunajua kwamba suluhisho itaweza kupatikana.
Nchi yetu ya Kongo na kanda la maziwa makuu limekabiliwa na ugaidi. Ndiyo maana tunahitaji umoja wao kuona hatari ya pamoja ambayo ni ADF.